Anaitwa Meshack, na hata jana kuna hatua tulipiga zaidi, na mimi niko hapa kukukumbusha na tusogee mbele zaidi. Jana tuliishia ndugu yetu Meshack akitueleza kwanza ni maamuzi ambayo ameona ni vyema kuyafanya ya kuacha kazi, lakini maamuzi haya yanapokelewa tofauti na bosi wake. Anamwambia hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Sio tu bosi wake, na hata yule mganga ambaye amekuwa akiwafanyia dawa na kutoa makafara, anamwambia Meshack, huwezi kufanya kitu kama hicho. Usifanye mambo kama mtoto mdogo usielewa. Mara zote unajua nini wewe umekuwa ukifanya na hakuna mwingine anaweza kufanya. Ulikuja ukapokelewa, huwezi ukaondoka hivi hivi. Meshack anabaki akiyashangaa haya maneno ambayo anaambiwa na huyu mtaalam, lakini yeye binafsi kashapeleka barua na yuko tayari sasa kuacha kazi na kuangalia mambo mengine. Karibu sana msikilizaji wa Meshack ndiye ambaye anatueleza katika haya aliyopitia. Meshack anasema ni jambo la kushangaza sana, ni jambo ambalo linazidi kunipa hofu kubwa sana. Najua sana kuna mambo niliyafanya katika nyakati zile, pengine sikuwa na picha ambayo sasa hivi naiona. Nilifanya kwa sababu niliona ni ya kawaida na nilihisi kama hayanihusu moja kwa moja. Yale maelekezo nilipoyafuatiliza, sikujua kama kuna siku moja yale maneno niliyoyatamka yanaweza yakasimama mbele yangu na nikaambiwa, kumbuka yale uliyoyasema, kwamba kwa maneno yale ina maana wewe ulijiambatanisha pamoja na sisi, ina maana wewe ni wa kwetu, na kama ulipokelewa kwa mikono miwili, wazee walifurahi wakakupokea, huwezi kuondoka hivi hivi. Lakini kwa nyakati zile niliwaza pesa, nilitoka kwenye maisha ya shida sana. Nilitamani kupata nafasi kama hii ambayo nimeipata. Unajua tunafanya kazi hasa sisi ambao tumeajiriwa. Furaha ya mwajiriwa ni kuwa karibu au kupata opportunity kutoka kwa bosi wake. Ndio anakulipa mshahara, lakini wewe ni mtu wake wa karibu. Unaionaje hiyo? Nani apende hiyo? Kuna watu wanaenda wanaloga, unajua, kwa ajili tu ya kupata kibali kwa bosi. Sasa mimi hii imetokea natural kabisa. Yaani sijafanya chochote kwa bosi, lakini ni bosi amenikubali. Lakini kumbe katika namna bosi alinikubali mimi, kuna vitu aliviona ambavyo mimi sikuwahi kuviona kwangu. Na ndio najua kumbe katika maisha ambayo tunaishi tunaweza tukawa tunajijua, lakini pengine tusijue zaidi, lakini wengine wenye macho wanaweza wakaona vile ambavyo wewe huvioni, na wao wakavitumia vilivyo kwako bila wewe kujua. Na unaweza ukaja ukajua muda umeshasogea sana. Nakumbuka nilimwambia huyo mganga, nikamwambia unachoongea hakina mantiki yoyote, hakuna hoja yoyote yenye mashiko unayozungumza hapa. Mimi nina maamuzi yangu binafsi tena ya kisheria kuacha kazi kama ambavyo nimeandika barua. Silazimishwi na siwezi kulazimishwa kukaa mahali ambako nimeona wakati umefika na nimefika mwisho. Kama kuna sheria zinaweza zikanikamata na kunishtaki, basi nazije zinishtaki, lakini maamuzi yangu siwezi kubadilisha. Na nikasema sijaiba chochote, sijadhulumu wala sijatapeli. Na chochote ambacho mnakiona kama natakiwa kuwarudishia pia inaweza isiwe shida kwangu mimi. Akasema uelewe unachokiongea. Yaani unachokiongea hujakielewa bado. Hebu nikuone basi. Nikuone, nikupe muda kwanza. Ukione hata kwa mbali tu hiki ambacho unataka ukifanya. Sikutaka sana discussion, nakumbuka nilikata simu. Unajua kuna nyakati mtu unaambiwa maneno yanakuogopesha. Naogopa. Unajua hawa watu tumefukia nao ng'ombe wakiwa hai. Yaani unamfukia ng'ombe mpaka dakika, yani unaona kambaki ka kichwa. Jamani, unaendelea kufukia jamani, vimebaki vimasikio. Mnafukia na ng'ombe anafukiwa wima wima. Hizo kuchinja. Hizo kuchinja sasa ndio siseme. Na hivi unavyochinja huko machinjioni mnachinjaje? Mimi sijui. Lakini nataka nikwambie huko kuna namna ng'ombe anachinjwa. Kuna namna kondoo anachinjwa. Oh. Naona moyo wangu unakosa amani.
Vitisho vimekuwa vingi. Nilimtafuta mshikaji, yule mshikaji ambaye aliniambia kama ningekuwa wewe napata maamuzi ya kuacha kazi, ningeacha siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Yani hauwezi kukipata unachokitaka hapo. Kama ungekuwa wa kukipata, ungekuwa umeshakipata. Wako mabosi ambao wanatumia waajiriwa wao nyota zao, na ndio maana unaweza ukakuta huko mahali hapo unafanya kazi kila siku, wewe ni muhitaji, lakini uko kazini. Utajikuta unakula, unavaa, unalipa kodi. Yani ni maisha yako miaka na miaka na miaka. Unasema mimi nijitafutie, nikipata niache. Hauwezi kupata cha zaidi ya kula, cha zaidi ya kuvaa, cha zaidi ya kupeleka ada watoto shule, cha zaidi ya kulipa kodi. Ukipata neema labda hata ujenge hata vyumba viwili, hiyo nayo inaweza ikawa ngumu kwako hata kujenga. Kwa hiyo maisha yanarotate hapo hapo maisha. Jamani, yani huyu anafanya kazi miaka mingi mpaka uzee unakukuta. Ndio maana unaweza kukuta mtu yuko mahali alikuwa na msaidizi wa anafanya sehemu kazi, mama ntilie labda tuseme, kuna bosi wake afu kuna yeye. Tunasogea mbele zaidi msikilizaji, na haya anatujuza ndugu yetu mpendo wetu anaitwa Meshack katika siku njema ya leo. Meshack anasema na yazungumza haya nimeyapitia, na mimi wako ndugu zangu marafiki wanapita pia katika situation kama hizo. Inawezekana zisifanane moja kwa moja, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna kuguswa na maisha yako pia ambayo unayaishi. Meshack anasema uko unafanya kazi mahali naambiwa, na nimekuwa nikiambiwa na huyu sasa toka nimemwambia kwamba mimi nafikiri, anasema ni maamuzi sahihi, acha. Na sio kitu rahisi, unajua sio kitu rahisi kuacha kazi, tena kuna kazi mahali pengine ni ngumu sana, hasa kwa sisi ambao tunategemea kipato kupitia mishahara yetu. Mifano akiniambia mtu yuko mahali anapika, labda kuna ni mgahawa, tuchukulie ni mgahawa na mama ntilie, tuchukulie mgahawa. Mgahawa unamiliki, kuna mpishi pale. Wewe si ndo mpishi? Wewe si ndo unapika chakula kizuri? Unaweza ukajikuta unapika miaka na miaka, nenda rudi, maisha yako ni yale yale toka siku ile ulipoanza kazi. Ina maana utatoka pale unapata posho yako, unapata posho shilingi ngapi? Miaka 10 inaweza ikakuta hapo hapo. Zaidi ya miaka unasema tajipanga kesho, tajipanga kesho, tajipanga kesho, tajipanga kesho, na mimi nitaenda kufungua mali sehemu yangu. Lakini hata ukikusanya pesa, siku ile pesa umeipata nifanye kitu fulani, kuna mtu ndani ya familia ugonjwa unaibuka, hiyo pesa yote unaenda kutumia. Ndio ananiambia unachokitafuta huwezi kukipata kama hujawahi kujipanga, huwezi kujipanga sasa hivi. Akaniambia sio rahisi kuacha kazi mahali ambako umetumikia muda mrefu, unaweza ukamjeruhi hata mwajiri bosi wako, lakini isikutishe, hauna share mahali hapo. Songa mbele na maamuzi yako. Kikubwa umeshawapa taarifa. Nilimweleza kwa habari ya vitisho, akasema lazima viwepo. Naamini mpaka unatoka utakuwa umejipanga, unajua nini unapaswa kufanya. Lakini mimi niseme amuzi la kwanza ni kubwa zaidi, kwamba ninatoka. Huo ni muujiza mkubwa sana, kwa sababu kuna wenzako hawakuweza kutoka na kuna watu wako kwenye mateso hawawezi kutoka. Anatoka anaenda wapi? Na hata bosi anaweza akawa na nguvu na ujasiri, anasema unatoka unaenda wapi? Unaenda wapi Vero? Unaenda wapi? Ninaenda wapi? Mtu anakwambia unaenda wapi wewe? Unaitwa nani? Janet. Unaenda wapi Janet? Wapi unaenda? Kwa sababu anaamini kabisa huwezi kupiga hatua zozote bila yeye. Meshack anasema nilitiwa moyo na maneno haya, na yule binti wa Mbeya aliniambia, nilikwambia kiki kitu narejea tena, njoo huko Mbeya. Ni kweli Mbeya umekuwa unakuja huko kwa ajili ya kufanya kazi, tena kazi ambazo ulikuwa unakuja kufanya ni kazi za bosi wako. Sasa hivi unawaza nitoke naenda huko, naenda kwa nani? Njoo kwetu, Wewe utakuwa ni mwenyeji wangu. Njoo, usiogope. Hayo maneno wanakuambia, wanakutisha kwa sababu wanajua hakuna kitu kitakachokuwa upande wako kitakachokusaidia. Lakini wewe usiogope kwa sababu unaye Mungu ambaye amekulinda katika haya yote, alafu una mimi hapa. Huyu binti ndivyo alivyoniambia, una mimi hapa ambaye niliyaona haya tangu mwanzo kabla hayajatokea. Njoo. Nakwambia nilichofanya, nilimjulisha. Unajua tunafanya hizi ofisi, kuna idara mbalimbali. Huyu mtu alikuwa yuko very serious, yani mambo yake ana muhasibu ana nani, kwa hiyo ni mambo yake yani yamenyoka kabisa kiofisi. Nilimwambia kuhusu barua niliyompa na nikamwambia naweza nisipatikane hewani. Akaniambia Meshack, unatakiwa ufike ofisini. Nikamwambia mimi naona kuacha kwangu kazi kumekuwa kama na ukakasi kidogo. Naona bado pengine mnanipa muda mkisi naweza nikabadilisha mawazo yangu. Naomba niseme nina issue nataka kufanya. Maana msije mkanitafuta, nimeona niwape taarifa kwamba kuna issue nataka kufanya, kwa hiyo msihangaike kunitafuta. Nitakuja ofisini na kama kuna vitu vyovyote au document yote natakiwa kujaza nitakuja. Hapo yule bosi alishaendelea kunitumia message za vitisho, lakini bila pia kusahau huyu mganga naye aliendelea kunipa message za vitisho. Na kuna kijana mmoja ambaye tumekuwa tukifanya naye sana kazi, na yeye huyu ni wa mganga, yani mganga na kijana wake. Huyo kijana na akaniambia Meshack, hujafanya maamuzi sahihi na nini. Yale maneno ya vitisho niliona nikiendelea kuyasikia ninakwambia yanaogopesha, nitarudi nitasema jamani, nilikengeuka tu, akili yangu iliiruka kidogo, naomba tuendelee na kazi. Kwa hiyo niliamua kuzima simu. Niliamua kuzima simu na mimi nilimwambia mamangu, kwa sababu huyu mtu amekuwa yuko karibu sana nasi. Familia yangu inamjua, mshikaji wangu wa karibu, mtu ambaye hata kama sipo anaweza akapita nyumbani. Mamangu akaingia jikoni akaandaa chakula na akapika na mshikaji akala. Mamangu anamuona ni kaka kwangu. Nilimwambia mama, mama, mimi mwanao kuna vipindi nimekuwa napitia vya tofauti tofauti. Nikamwambia mama, sijajua wewe unaniombeaga au uniombei. Mama akatabasamu akasema, sasa nisipokuombea wewe mwanangu namuombea na Mwanangu ambaye ndo umebaki unanitunza mimi mama yako. Nikiumwa unajua kabisa mama anaumwa anahitaji matunda, huyu mama yangu anahitaji hiki. Hatua hizi zote unapiga mwanangu, ni maombi ambayo nimekuwa nikikuombea. Nikamuuliza mama, ukiniombea waga unasema nini? Akasema mwanangu, namuombea na kuombea Mungu azidi kukujalia afya njema. Ninamwomba Mungu akujalie afya njema we mwanangu, maana uwepo wako kwenye maisha yangu una maana kubwa sana. Na mimi nimekuwa nikikuombea mwanangu uishi miaka mingi. Mimi mamako nitangulie na unizike. Na wewe mwanangu, kama unavyojua ninavyokuombea, nataka uoe, uwe na watoto. Maombi kama hayo mwanangu nakuombea. Ulinzi mwanangu nakuombea, malaika wa Mungu akulinde. Na nakuombea kwenye hilo eneo, malaika wa Mungu akulinde asubuhi utokapo na uingiapo. Na unajua mamako, maombi ndio eneo langu. Basi nikatabasamu nikamwambia, basi mama, kuna mazingira tapita sana sasa hivi, niwe muwazi. Mama akaniambia ni nini? Nikamwambia mama, mimi nikwambie tu ukweli. Unakumbuka habari ya msiba wa mshikaji wa mtoto wake? Nikamwambia mama, unakumbuka siku zile nilikwambia kwa habari ya yule mtu aliniambia kwamba nisitoke sijui ndani na nini? Akaniambia nakumbuka. Nikakwambia yeye usikilizage haya maneno, usipuuze maneno ya watumishi wa Mungu. Nikamwambia mama, basi yule mtu aliniambia bosi wangu sio mtu mzuri. Mwanangu. Nikamwambia yeye. Akaniambia mwanangu, sio ni watu wenye wivu.
Unajua watu wakishaona wewe uko karibu na tajiri fulani, kila mtu anatamani hiyo nafasi. Nikamwambia ni kweli mama, lakini huyo mtu hana sababu ya kunionea mimi wivu. Kwanza hamjui bosi wangu, hajawahi kumuona. Na huyo mtu mimi nimefahamiana naye huko Mbeya, hajui chochote hata kunihusu mimi, kuhusu kazi zangu, harakati zangu, hajui chochote. Lakini aliniambia kwamba nipo kwenye hatari. Nilimuelezea mama, mama aliogopa sana. Na mimi niliona ni vyema nimueleze mama haya mambo, usiseme tu ni ya kunyamaza kila siku kunyamaza. Mimi ni mwanaume, sipendi sana kushare mambo yangu, nitatisha familia yangu. Nikaona ya mambo hapana, mahali pamefika hapa lazima nimwambie mama. Kwa hiyo nikashare na mama, mama akalia akasema, mwanangu, inawezekanaje? Nikamwambia mama, ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo nikamuelezea mama mpaka yule kijana aliyefariki kipindi kile. Nikamwambia mama, ilisemekana huyu kijana kifo chake kilikuwa cha kutatanisha hivyo. Mama akaniambia, mwanangu, inawezekanaje wewe ukaanza kushiriki na watu wanaoabudu miungu mingine? Nikamwambia mama, unakaa unanihukumu, unakaa mama unanihukumu, na hiki kila kitu nimekueleza. Yuko mwanangu, haya ni matatizo makubwa unaleta wewe na kizazi chako. Nikamwambia mama, unanihukumu. Kwa hiyo tukazungumza na nikamwambia mama, mimi nataka niondoke. Mama akaniambia hapana. Nikamwambia mama, yani hatuwezi kuelewana hapa, mimi mama lazima niondoke. Nimepatwa na hofu sana mama, hofu imekuwa ni kubwa. Yule mtu aliyeyaona haya yuko Mbeya. Naomba mama usimueleze mtu yoyote mahali mimi naenda. Sijataka kuondoka tu na usijue niko wapi na nimeacha, ukaja ukajua nimeacha kazi ukofia. Mama nitakaa sawa. Lakini mama aliniambia unawezaje kwenda na ukaniacha na mimi nikiwa na hali kama hiyo. Nikamwambia mama, taangalia mazingira na nitazidi kukujulisha, lakini kwa hali iliyo sasa hivi mama, ngoja nitoke kwenye haya mazingira kwanza. Nitakutafuta kwa mawasiliano ya namba nyingine. Na nikamwambia mama, angalia mtu ambaye unaweza ukashare naye haya. Maana mama mimi nashare naye mambo mengi sana. Tukakubaliana na mama na mimi niliondoka hapa na moja kwa moja nikaenda Mbeya. Kwa nimefika Mbeya nikafikia hotelini. Nikamjulisha huyu msichana, nikamwambia mimi nimefika. Akaniambia sawa, nitakuja. Ndio. Meshack anasema kweli huyo msichana alikuja hotelini. Hakuja peke yake. Alikuja na yule ndugu yake. Huyu mwanamke ambaye nilikueleza ndo wa kwanza mimi kukutana naye katika biashara ambazo tulifanya mimi na yeye. Ni mambo yamepita na kukumbusha tu. Kwa hiyo tukapiga story na huyu dada ambaye yeye mimi nilimfahamu mwanzo, akaniambia, Meshack, usiogope. Njia za Mungu ninaziheshimu sana. Nikwambie kitu Meshack, unaniona mimi ni mlevi kweli, sikatai. Ni mzinzi kweli, tena ni mzinzi hasa. Nina mambo mengi mabaya, lakini nataka nikwambie, pamoja na yote ninaamini Mungu yupo. Pamoja na yote ninaamini Mungu anao watumishi wake ambao yeye anasema nao. Ninaamini Mungu ana watu amewapaka mafuta, hao ni watumishi wake. Pamoja na mapungufu yangu yote, lakini hivyo ni vitu ambavyo naviheshimu sana. Naweza nikapuuza vitu vingi, lakini inapokuja swala la Mungu, yani mtu akaniambia nina ujumbe wako, Mungu anakuambia hivi, sijawahi kupuuzia. Naweza nikapuuzia habari zote, lakini sio habari ambazo ananiambia mtumishi wa Mungu. Umefanya vyema sana. Ndugu yangu alikuwa anapata shida sana kwa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Ndio tulikutana namna ambavyo tumekutana, lakini itoshe kusema njia za Mungu hazichunguziki. Nikamwambia ni kweli, ni kweli. Huyu msichana wa kilokole huyu akaniambia usiogope Meshack, usiogope.
Kuna vitu tu mimi nakuelekeza ufanye, na kama itakupendeza ni vyema sana uamue kutengeneza njia yako. Unajua ipo nguvu ina uwezo wa kushinda nguvu zote. Sasa lazima uwe na nguvu ili kushinda hiyo dhoruba ambayo inaweza ikakujia. Bila kuwa na hiyo nguvu, hata mimi nikisema hapa tuwe tunakuombea, haitakuwa na msaada kwako. Nikamwambia nimekuwa kama kichaa. Yaani nimekuwa kama kichaa. Nikimuelezea mtu anaweza akahisi mimi nimepata matatizo ya afya ya akili. Sijui, ila tu nimepatwa na hofu. Yaani ndio kitu ambacho kinanisumbua zaidi. Nimemweleza mama yangu, ameshangaa sana. Ni yapi hayo ambayo unataka kunieleza? Akaniambia, kwanza nikwambie Meshack, kubali kama ulimkosea Mungu na ukubali kutubu. Fanya toba ya kweli ya kuonyesha kujutia yale mambo ambayo uliyafanya. Mwambie Mungu uliyafanya katika nyakati za ujinga na unatamani kuanza upya. Mungu wetu ni wa rehema. Yeye anasamehe dhambi. Haijalishi mtu umetenda kosa gani, anasamehe, anakusafisha na anasahau. Nikamwambia, si ni wewe ndio uliniambia kwamba Mungu anasamehe dhambi na anasahau, lakini si kulipa gharama ya yale niliyatenda lazima niyalipie? Akaniambia, nilikwambia hivyo ukijua sio kwamba wewe sasa hivi ukishatubu kila kitu kitakuwa kiko cool. No. Kwanza ni utakuwa huna kazi, cha kwanza. Kwa hiyo hiyo ina maana utapita katika kipindi ambacho labda kina dhuruba. Lakini pia kitu kingine, unaenda kuwapoteza watu ambao ulikuwa nao, ulikuwa ukishikamana nao, ukifanya nao vitu mbalimbali, watu waondoke kwenye maisha yako. Ni kipindi fulani ambacho lazima upite. Lakini pia Meshack, mambo hayatakuwa tu smooth pia. Yaani ni kwa mfano mtu umekuwa unajiuza, unafanya labda ukahaba, umekuwa na mahusiano na wanaume tofauti tofauti sana. Mwisho wa siku umepata maradhi. Umepata maradhi, unasema mimi sasa hivi natubu, nataka kumrudia Mungu. Ni kweli utasamehewa, lakini je, ule ugonjwa ambao utaupata utaondoka? Ina maana hautaondoka. Utaendelea kukaa na huo ugonjwa, na huo ugonjwa utakusumbua. Ina maana faida ile ya dhambi, ile faida ya dhambi lazima utaiona hata kama utakuwa umetubu. Na utahitaji time pia ambayo itakufanya wewe ulipe gharama. Lazima utalipa gharama. Sijajua kwa kipindi gani, lakini imani yako wewe na Mungu wako, Mungu anajua ni lini anaweza kaponya hiyo shida inayokusumbua, au unaweza kukaa nayo mpaka nyakati za mwisho wa maisha yako. Hayo sasa yanakuwa ni ya Mungu mwenyewe. Sijakwambia hivyo kukutisha, nimekwambia kwa sababu huo ndo uhalisia. Na nakwambia ukijua na unapomwambia Mungu kwa kumaanisha na kumwomba Mungu akuvushe katika kipindi hiki salama. Huyu dada akamwambia, unamwambia maneno ya kumtisha zaidi. Anahitaji tu toba, amwombe Mungu msamaha basi aishe. Na huyu msichana akaniambia, nikwambie mimi mwenzio, na ukahaba wangu wote unaniona. Ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Meshack akitujuza haya mengi katika safari yake ya maisha. Meshack anasema huyu msichana naikumbuka sentensi aliyoniambia, tena akiniambia kwa kauli hii, pamoja na ukahaba wangu niliokuwa nao, ubaya niliokuwa nao, lakini nikwambie mimi sijawahi kushawishika kwenda kwa mganga wa kienyeji hata siku moja. Nishashawishika mara nyingi tu, sijawahi kufanya hivyo. Lakini nikawa nimefika mahali ambako nilihisi kama naweza nikawa niko salama. Nakumbuka Nakumbuka nilipumzika hapo. Siku inayofuata huyu msichana, binti huyu wa kilokole, alikuja na kunifuata na akaniambia twende kwa mchungaji wangu, twende kwa mchungaji wangu, tukifika huko mchungaji wangu atakusaidia kwa maelezo zaidi. Na mimi nilitii na tuliambatana pamoja naye na moja kwa moja tukaenda mpaka kwa mchungaji wake. Tumefika kwa mchungaji wake kwa maelezo zaidi, mimi nilimueleza kila kitu, sikumficha chochote, na akaniongoza sala ya toba. Akaniambia ni sala ya toba imeondoa dhambi zako zote, na kuanzia sasa wewe jina lako limeondolewa katika kitabu cha hukumu na jina lako limeandikwa katika kitabu cha kwenda mbinguni. Ikatokea sasa hivi Mungu anakuchukua wewe, utakuwa moja kwa moja utaketi huko juu mbinguni, yani sitaenda huko jehanamu kwenda kwenye moto. Akanipongeza na hakuishia hapo, alinipa vitabu kwa ajili ya kusoma. Nikamwambia sawa, na mimi nikarudi zangu kule hotelini. Nataka tu ni chill, nikae tu mbali, nitulie tu kwa sasa hivi. Mimi nikaamini kwa kuja kwangu huku nilikokuja, kwanza ni mbali unajua, na nimekuja hapa nimeombewa kweli kweli, nimeombewa muda mrefu sana, na vile vitabu nikapewa. Huyu msichana kana niambia utasoma hapo, utasoma hapa, Mungu yuko na wewe, wala usiogope. Nakumbuka siku ile tumeenda kwenye maombi, nimerejea sasa, niko mwenyewe sasa, nimetulia, nikasoma vitabu yale, ni vile ambavyo nilikuwa nimeambiwa kusoma si nini, nikasoma, nikawa niko sina mudi kabisa, yani sina mudi kabisa. Nikasema ngoja nikajimwagie maji alafu nilale, kwa sababu kokote huko unajua hali ya hewa ya huko nilikuwa sijakoga, lakini hapa kuna maji ya moto. Nikasema jimwagie nije nilale vizuri. Meshack anasema kaingia bafuni, hii bafu ya hoteli, kaingia bafuni, nimeingia bafuni, ninaoga, nimejipaka mapovu kichwani, navogaga sasa, yani mpaka mapovu kichwani, ina maana yale mapovu naendelea kujipaka kwenye kifua na nini, naendelea kujisugua na nini. Meshack anasema katika mazingira ambayo sijuagi kilitokea nini, mkono wangu mmoja, yani mkono wangu mmoja ambao ulikuwa umeshika sabuni, nilifeel kama huu mkono kama unaishiwa nguvu, yani kama nimebeba kitu kizito, na wakati nimebeba sabuni tu. Na hata nikaushusha kwa sababu niliona yani nilivyokuwa nanyanyua hivi mkono kama mkono kama unakosa hivi nguvu, nikashusha huu mkono. Uliposhusha, unajua mkono jinsi mtu ulivyokuwa uko okay, yani mtu uko normal, si unaona mkono uko flexible, yani unaweza ukanyosha ukafanya, husifili uzito wowote, si unaona unajisikia yani mkono unaupeleka vile unavyoweza. Lakini mkono mimi nikafili huu mkono umekuwa mzito, na mkono ambao mimi nilikuwa nimeshikia sabuni, na maana ni mkono wa kulia. Meshack anasema nilifeel kitu cha ajabu sana, yani kama ganzi. Ganzi. Ulishawahi kulalia mkono, ukalalia mkono muda mrefu, alafu ule mkono baadaye ukiwa umelalia ni kama unaona kama kuna unahisi kama mkono umekuwa mkubwa, una vichomi chomi sana. Ushawahi kupata hali kama hiyo? Vichomi vichomi vinakuchoma kwenye mkono, yani unafika kama mkubwa, yani unasema jamani, yani unaweza ukaota unausugua hivi, yani una feel kama umekuwa mnene, usugue angalau uwe mdogo. Umeshawahi kupata na hali kama hiyo? Kwa hiyo kuna mtu anaelewa isha kufeel kupata hali kama hiyo. Ndio mimi sasa nilisikia mkono wangu yani umekuwa mkubwa mkubwa, alafu una vichomi vichomi, lakini hiyo hali haikuwa kwenye mkono tu, ilikuja kuanzia nusu, yani nusu ya kiwiliwili changu. Yani nilifeel kuanzia kwenye upande wa jicho, mdomo, begani, Mkono mpaka mguu, nilidondoka. Meshack anasema niko peke yangu na niko bafuni, peke yangu na niko bafuni, katika kitu ambacho kwa mara ya kwanza na experience kwenye maisha yangu ni pale ambapo nataka kusema, yani nataka labda kusema kitu, labda nataka labda Mungu wangu, Mungu wangu, ninaona mdomo wangu hauwezi kusema. Si hivi kwa mfano unaziona lips za midomo yako, si hivyo ziko juu na chini? Si unaona mdomo wako unaweza ukatamka maneno ukashusha mdomo ukafanyaje? Yani huu mdomo upande mmoja umeenda yani kama umehama. Kuna mtu anaweza akawa anaelewa, labda ameshakutwa na situation kama hii. Unaona ukiongea hata Mungu wangu huwezi ukaitamka hii. Hii kwa mfano mimi nasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, inatoka clear kwa sababu yani umbo la mdomo liko sawa. Ikienda tu tofauti, hii sauti haitoki hivi. Maneno haya hayatamkiki hivi. Sasa na mimi ndio nilivyokuwa nasema Mungu wangu, Mungu wangu, yani nikwambie ni mzito jamani, sijui ni kitu gani hiki. Sasa nawezaje pata msaada? Yani naona kabisa hapa mimi niko na hii hali, niko na hii hali, siwezi kufanya chochote. Na niko bafuni na ni usiku. Siwezi kusema naweza nikatoka. Simu niliacha ni kwenye kuna kistuli kwenye kitanda kuna visehemu vya kuweka vitu pembeni, ndo simu iko pale. Natokaje hapa? Ninatokaje hapa? Mimi nilisema kweli, yule mganga aliniambia kitu. Ina maana hiki ndicho ambacho kilikuwa mbele yangu na sikujua. Niliogopa. Ulishawahi kupatwa na jambo ukasema mimi naondoka, yani kifo hiki hapa, yani mimi hapa nilikuwa nasema sasa leo mimi nakufa. Yani hata kuelezea unaweza usielewe zaidi, ataelewa yule mtu ambaye ameshawahi kupatwa na situation kama hii. Uko peke yako, mazingira kama haya. Sikuweza kuinuka hapa, sikuweza, yani upande wote sikuweza. Nilikaa hapo, huu mkono huu mwingine huu niliona kama una nguvu, nikawa nagonga, yani nagonga niombe msaada, nagonga nagonga nagonga. Sasa muda umeenda, lakini niligonga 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 niligonga. Lakini kitu kingine, nilikuwa nimefunga mlango kabisa. Kwa mimi nilikuwa niko chumbani kwangu, ina maana hapa ni kuoga, hapa ni kulala zangu basi. Hakuna kingine acha nilikuwa nawaza. Acha kingine nilichokuwa nawaza, yani hapa nipumzike zangu, nitulize akili yangu, Mungu anisaidie, Mungu anilinde. Hapo nimeshaombewa, nimeshafanyiwa maombi hayo ya toba, nimetubu na nilitubu kwa kumaanisha, na nikamwambia Mungu ketie mbinguni, naomba unisamehe. Ni kweli nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi kwa kujua au kwa kutokujua. Kuna watu nimewaumiza kwa hizi mambo nafanya kwa namna moja ama nyingine. Pengine mimi katika kufanya kwangu vile kafara mimi naona hivyo, lakini pengine kumeleta madhara makubwa ya watu kuharibiwa maisha yao kwenye sehemu zile za kazi ambayo tulikuwa tunafanya, mimi sijui. Mungu naomba unisamehe. Nisamehe dhambi zangu zote hizo nimesema kwa kumaanisha. Lakini naona mbona sasa naishia hapa? Mbona naishia hapa? Mbona naishia hapa? Ina maana huu ndio mwisho wangu? Ina maana huu ndio mwisho wangu? Mungu naomba unisaidie. Sasa hapa siwezi kusema kwa kinywa, yani nikatamka maneno. Yani nasema moyoni.
Yani hali ni mbaya sana, ikikupata hii hali sio nzuri kabisa. Tena ukadondoka hasa huku kwenye maliwato, yani sio salama kabisa. Na mimi nikwambie, niliona hapo mwisho, yani viungo naona kwamba sasa hapa mwisho. Lakini neno nilimwambia Mungu, naomba unisamee, naomba unisaidie, naomba unisaidie, bado sijafanya kazi yako yoyote, nimeshafanya hayo, nataka sasa nikutumikie, nisaidie wewe. Kifo kikiwa mbele yako utasema kila neno. Na sasa kuna maneno ambayo nimeshawahi kusikia kwenye maisha yangu kwamba mtu bwana akishadondoka, mtu akidondoka maliwato huko, kupona ngumu sana. Au maneno nimeshawahi kusikia, kuna fulani dondoka, kuna fulani dondoka huko aka paralyze huko, hajatoboa siku mbili. Yani sasa hivi yani ubongo sasa, yani kuna akili yani inaniambia kwamba yani mimi hapa ndo naisha, mimi ndo naisha, mimi ndo naisha, mimi ndo naisha, mimi ndo naisha. Hiyo shida ni mbaya sana, kwa sababu mimi nilipoteza fahamu. Nikikwambia nilitumia muda gani kuyafikiria haya, yani muda gani kuyatafakari haya, yani pale nilipodondoka, papo nimedondoka. Yani kama unajiona hivi hivi unadondoka jamani, nisaidie, unaona kama nini nini nini. Sasa hiyo mpaka mtu mwenyewe mimi naelezea vile ambavyo amenieleza, na mimi najitahidi uelewe, nataka uelewe vile alinieleza, maana na mimi kwa sababu sijajua, so nakueleza hiki ambacho amenieleza. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Meshack. Meshack anasema hii ni safari yangu ya maisha, mimi kuwa hai naeleza haya leo. Yani hivi mimi naeleza haya leo katika maisha yangu, kama si Mungu kuwa pamoja nami, basi mimi naona siku hii ndio ilikuwa mwisho wangu. Kisikia mtu amewahi kuonja umauti, mimi nilisema hii sasa mimi ndo nimeishia hapo. Lakini nalo neno natamani kusema nawe msikilizaji, popote pale ulipo, ndugu yetu Meshack ana mengi na tuendelee kufuatilia mkasa huu kwa ukaribu zaidi. Msikilizaji, muda wangu umekwisha leo. Kuna